Hiyo kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na waziri wa zamani wa usalama wa ndani Fred Matiang'i leo wameikosoa vikali serikali wakidai kwamba kuna ukosefu wa haki na mauaji ya Wakenya wasio na hatia. Wamesema kwamba wamekataa mwaliko wa kujiunga na serikali ya kitaifa, wakisisitiza kuwa azimio lao ni mabadiliko ya kisiasa kuelekea mwaka 2027. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Ilikuwa Jumapili yenye joto kali ya kisiasa huku viongozi wa upinzani wakiongeza shinikizo dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akisisitiza kuwa maendeleo hayawezi kufanikishwa bila haki na kwamba juhudi za serikali kulipa fidia kwa waathiriwa wa ghasia hazina maana.
Cannot have development where there is no justice. Haki lazima itutawale, na hiyo ndio shida.
Kalonzo akitoa mfano wa mabadiliko ya kidemokrasia yaliyoshuhudiwa katika mataifa ya Afrika kama Malawi na Botswana, amesisitiza kuwa Kenya nayo ni lazima ibadilike ifikapo mwaka 2027.
Mimi nasimama wima kusema the change that has evaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Botswana, recently in Ghana, in Liberia, is going to happen here in Kenya, all to the glory of God.
Waziri wa zamani mwenye ushawishi mkubwa Fred Matiang'i hakuficha hisia zake, akilaumu serikali kwa mauaji ya raia wakati wa maandamano ya hivi karibuni na kusisitiza hatoshiriki katika kile alichokiita serikali isiyo na maadili.
Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Let us be serious people. This is a serious country.
Talks about broad-based government. We've been invited to it and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better.
Hallelujah. Matamshi haya yanajiri wakati upinzani kupitia muungano wa pamoja ukiendelea kupanga mikakati kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wachambuzi wa siasa wanasema Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wanajitokeza kama wahusika wakuu kwenye kinyang'anyiro cha urais. Lakini serikali bado haijatoa majibu rasmi kwa tuhuma hizi, na joto la kisiasa huenda likazidi kadri taifa linavyokaribia uchaguzi mkuu ujao. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.